Toka wewe hakuna mtu mwingine ambaye, yani hakuna atakayetokea kama wewe.
Yaani hicho tu ndo kinachoniumiza.
Unatuaminishaje hilo swala?
Yaani mimi nakuaminisha, hebu just imagine kuna mwingine ambao yuko kama mimi kwa muda wote, uangalie tu, yani uangalie vizuri, tofauti na mimi kuna mwingine.
Lakini mbona wapo wakina OG Brand, wakina Mchina, wakina watu wengi wako kama wewe. Wewe unasemaje? Yani ni watu ambao yani uko mwenyewe alafu wewe ndo wa thamani, alafu ni hawawezi kukuingilia yani kwa brandi.
Kwanza niseme kwamba hao wote unawataja hapo, yani nawasikiaga tu kwenye vijiji.
Unawasikia kwenye vijiji.
Yeah, nawasikia kwenye vijiji, sio kwenye mamedia.
Okay.
Yaani mtu ukisikika kwenye media, mtu ukisikika, ukijulikana na ukafanya mambo makubwa, sawa, ndo unaweza ukanipa mimi ile shauku ya kusema hata nikimwacha huyo hapa atafanya kama mimi.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo OG hawezi akafanya kama mimi. Yaani haitowezekana na haitotokeaga akafanya kama mimi.
Okay.
Hata huyo Mchina haitotokeaga akafanya kama mimi. Mimi ni mimi bro.
Lakini mtu anaitwa Mchina, yule Mchina. Yule jina mpaka mtu ameitwa Mchina ujue kuna kitu kinamfanya aitwe Mchina.
Yeah, mpaka ule aitwe Mchina kuna viashirishi ambavyo vinaonyesha huyu hapa aitwe Mchina. Unaweza ukawa Mchina na hauna pesa.
Okay.
Unaweza ukawa brand na hauna chochote. Kumbe brandi zako zipo sehemu nyingine. Huenda brandi zako zipo kwa kuiba wame za watu.
Kuiba wame za watu.
Yeah, ukaiba mme wa mtu ndo brand hizo. Labda una matukio fulani huwa unayafanyaga.
Ndio.
Brandi zako hizo. Kuna mtu mwingine anaweza akawa ni mweupe sana. Lakini ile ikawa ni brandi yake.
Okay.
Zikawa ni sifa zake. Hata kuna mtu mwingine anatoka mbali, anamtafuta huyo mtu mweupe.
Ndio.
Address yake itakuwa kwa ule mdada mweupe mweupe sana.
Okay.
Hizo hivyo ni brandi zake. Kwa kila mtu na brandi zake bro.
Nakubali sana. Tunataka tujue mara baada ya kubandikwa jina lako kaliona hilo hapo pap kwenye mabango. Tunataka